Ahlan wa sahlan mwanamichezo, karibu sana. Ni siku nyingine tena, ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2023, tunakutana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti ambayo yameweza kupewa kipaumbele na kuandika siku hii ya leo kwenye kurasa za mbele za magazeti haya, ikiwa ni habari za michezo, yani magazeti ya michezo ndio ambayo tuko nayo juu ya meza yetu siku hii ya leo kuhakikisha kuwa tunazileta kwako kupitia hapa Mashwishwi TV. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu na malaki ya watu ambao wametuamini na kutupa macho pamoja na masikio yao ili kusudi tuweze kujuza na tuweze kuhabarisha kile ambacho kinakuwa kinajiri kwenye upande wa habari za kimichezo. Na magazeti asubuhi ya leo ndio sehemu pekee ambapo tuweza kujipatia uhakika wa habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziandaa kutokea hapa na kisha kuzileta kwako bila shida na bila wasiwasi wowote. Moja kwa moja tukatizame magazeti haya ya siku hii ya leo ambayo yamepambwa kwa picha nzuri pamoja na maandishi, huku nikiwa na gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu likisema sio kinyonge, mnyama mnyama kwa Mkapa sio kinyonge, ameweza kutoka sare ya bao 2-2 dhidi ya wakubwa ama wababe wa muda wote hapa Afrika Al Ahly. Lakini tajiri awaahidi mastaa Simba bilioni, Rais Mwinyi ashuhudia. Hii ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika hayo siku hii ya leo, huku likipambwa na picha mbalimbali za African Football League. Ni historia kubwa zaidi ambayo imeweza kutengenezwa siku ya jana hapa Tanzania kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Dunia imeshuhudia, Afrika ilikuwa live kushuhudia kile ambacho kinafanyika kutokea Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja tulipa kisogo gazeti hilo, twende kwenye gazeti la Mwanahabari michezo likisema Simba versus Al Ahly haijaisha. Lakini kocha Gamondi wametupania, lakini tutawapiga. Hili ni gazeti la Mwanahabari michezo likiwa limeandika hayo huku likiwa limepambwa na picha za Simba Sport Club. Kibu D mkandaji akifanya maajabu, picha yake hii inatembea zaidi. Lakini Tanzania yetu michezo anasema bahati yao Simba Sport 2 Al Ahly 2, lakini anasema wachezaji Simba walivyojiachia na Arsene Wenger. Wameonekana hapa wakiwa wamepiga picha na kocha zamani wa Arsenal Arsene Wenger ndani ya vyumba vya mapumziko mara baada ya Arsene Wenger kuamua kwenda kuwatembelea wachezaji wa Simba Sport Club na kuweza kuongea nao ikiwemo pia kupiga nao picha. Hii ni kubwa sana katika historia za wachezaji hawa, kwani wamekutana na mtu mkubwa zaidi kwenye soka hapa duniani, lakini ni mkurugenzi wa ufundi pale FIFA, na ndio maana waliambatana na Rais Gianni Infantino kwa ajili ya kuja kwenye mashindano haya makubwa kwa ya African Football barani Afrika. Na twende kwenye gazeti la Umachinga Sport linasema Simba yekosa kosa Al Ahly waambulia sare 2-2 kwa Mkapa. Kocha mkuu Azam FC awataka wachezaji kuonyesha kiwango, lakini Mo Salah atuma ujumbe mzito mauaji Gaza. Alikiba afunika uwanja wa Taifa. Hili ni gazeti la Umachinga Sport likiwa limepambwa hapa likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club na benchi zima la fundi, rais wa TFF Wallace Karia pamoja na viongozi wengine akiwemo Salim Try Again akipiga picha na Arsene Wenger wakiwa kwenye nyuso za furaha, bila kusahau rais wa FIFA Gianni Infantino jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Twende tumalize malizia na gazeti la Mwananchi nasema moto mnadani Kariakoo ni hujuma, ripoti imetoka imeonyesha hivyo, lakini serikali yajitosa sakata la maroli yaliyokwama kule DRC. Kaswende sasa ni baraa, 56,132 waula mikopo ya elimu ya juu. Gazeti la Mwananchi hili likiwa limeandika hayo, lakini gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge inasema mhandisi Luhemeja aagiza CWF kusajili waajiri wote nchini. Ziara ya Samia Singida Tabora ni neema tupu. Wakulima sasa wahakikishiwa pembejeo, mbegu bora na masoko ya mazao.
Anasema ufunguzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo daraja, barabara, shule, hospitali, miradi ya maji kuongeza chachu ya maendeleo. Wananchi wanachama CCM waonesha kuridhishwa na kasi ya maendeleo chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali kujenga upya uwanja wa ndege Tanga, lakini TBA kutumia mifumo wa kielektroniki kufuatilia kodi ya pango. Hilo gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti la Tanzania Yetu linasema uwekezaji bandari Dar unatija kwa wafanyabiashara. Serikali kujenga uwanja wa ndege wa kisasa Tanga. Majaliwa akaribisha wawekezaji wa Italia, lakini pia Luhemeja atoa maagizo manne WCF. Mashambulizi yaitikisa Gaza huku msaada wa kiutu ukisubiriwa. Hii ni fahari ya Watanzania, Tanzania Yetu, gazeti hilo. Lakini gazeti la Mwanahabari, gazeti bora linasema TCRA ya wafunda wanahabari Mwanza, yawataka kuzingatia sheria na kutumia lugha sahihi. Hilo ni gazeti la Mwanahabari likiwa linamaliza hivyo, na sisi tunakwenda kufunga hivyo na kufunga nguo hii ya magazeti siku ya leo ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2023. Asante sana, endelea kuwa na sisi na kutufuatilia zaidi kwa ajili ya taarifa nyingi za kimichezo siku ya kesho.